MAMADOU DOUMBIA, mchezaji wa Young Africans ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili msimu huu wa 2022-2023 kwa ajili ya kuja kuipa mchango klabu ya Young Africans katika nafasi ya beki wa kati, hasa katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, vile vile hata katika michuano ya kimataifa. Na tukumbuke Young Africans wanacheza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mchezaji huyu MAMADOU DOUMBIA bado wengi hawajamuona. Alionekana kwenye mchezo mmoja tu FA, lakini alipewa muda mchache tu kwa ajili ya kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza akacheza. Lakini baada ya kupewa hizo dakika chache, kocha Nasreddine Nabi aliweza kuyazungumza yake baada ya kumuona kwa zile dakika chache ambazo alimpa MAMADOU DOUMBIA kwa ajili ya kucheza akiwa na klabu ya Young Africans. Lakini pia wengi hawajamuona kikosini akiwa anacheza, na wengi wanajiuliza kwa nini mchezaji huyu amesajiliwa katika dirisha dogo hili. Lakini mashabiki wengi wa Young Africans wanataka kumuona beki wao huyo mpya wakati MAMADOU DOUMBIA akikiwasha dhidi ya TP Mazembe. Lakini kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweza kujibu hilo na amewaambia kwamba sio kila mchezaji anayesajiliwa na timu basi atacheza kwa haraka. Japokuwa MAMADOU DOUMBIA ni mchezaji mzuri, lakini bado anaendelea kupikwa taratibu ili kuweza kuingia katika falsafa na mfumo wa timu. Kocha Nabi amesema kwamba nimeona watu wengi sana wanaongelea sana kumhusu DOUMBIA MAMADOU. Sio kila mchezaji akiletwa basi ataanza kucheza kwa haraka. Huyu ni beki wa kati, na hili eneo la beki wa kati ni eneo ambalo linahitaji utulivu sana kuingiza mtu mpya. Tunafanya kazi kubwa sana kumfanya DOUMBIA aweze kuzoea mazingira na kuingia katika mfumo wa timu. Wakati wake ukifika atacheza tu. Akishafanikiwa kuingia katika mfumo wetu na kucheza vile ambavyo tunataka, basi tutampa nafasi ya kucheza. Huyu sio mshambuliaji ambaye anaweza kuja tu na kumpa nafasi ya haraka kuweza kufunga. Huyu ni beki wa kati na eneo ambalo anacheza ni eneo muhimu sana na ni eneo ambalo linahitaji utulivu sana kuweza kumbadilisha mtu na kumweka mtu mpya ambaye bado hajaweza kufanikiwa kuingia kwenye mfumo. Hayo ndiyo maneno na majibu ya kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi akiajibu baada ya watu wengi kuwa wanauliza nini mwafaka wa MAMADOU DOUMBIA ambaye yeye amesajiliwa hivi karibuni katika dirisha dogo na hajaweza kupata nafasi kuweza kucheza katika michuano ambayo Young Africans wanacheza, hasa ligi kuu na vile vile kombe la shirikisho barani Afrika. Alipewa nafasi tu katika mchezo mmoja wa FA ambao walicheza Yanga. Kwa hiyo wewe mdau wa soka, kubwa zaidi ni kukuondoa tu wasiwasi juu ya hiki ambacho ameweza kukizungumza mwalimu. Yeye ndiye ambaye anakuwa na wachezaji mazoezini, anatambua mchezaji gani yuko timamu, mchezaji gani yupo kwenye mfumo mzuri wa kuweza kuingia katika mfumo wake ili kuweza kuipa timu matokeo mazuri au kuitengenezea nafasi nzuri au kufanya ulinzi bora katika mechi ambazo anakuwa anacheza. MAMADOU DOUMBIA bado kocha Nasreddine Nabi amesema anaenda anarecover taratibu na hajaweza kuingia kwenye mfumo rasmi wa Yanga na falsafa zake, lakini akiweza kuingia katika mfumo huo basi atapewa nafasi. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya hiki ambacho amekizungumza kocha mkuu Nasreddine Nabi juu ya MAMADOU DOUMBIA kuendelea kupewa muda kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye mfumo wa kikosi cha Young Africans ili aweze kupewa nafasi? Je, MAMADOU DOUMBIA usajili wake unafaa kweli kwa jinsi ambavyo alivyo na profile yake kuja kufikia katika bench na kuanza kupewa muda kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo? Je, usajili wake ulikuwa upo sahihi? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena. Asante.